Uendelee kujifungia hivyo hivyo. Ah, nawe Kibwengo, kwa nini unazalilisha ukoo wetu?
Baba, mimi nilikuwa namsaidia tu kufua nguo kidogo, yeye alikuwa na kazi.
We tangu uzaliwe ushagawahi kunona nafua nguo za mamako? Ati we Kimpuruko. Sasa nasema hivi, acha hiyo kazi mara moja. Hebu mwite huko mkeo mje hapa, kuna kikao cha dharura. Fanya haraka.
Haya, na unacheka nini?
Baba bwana, sinachekea mdomo.
Ina maana nyie vimpuruko sasa mtaja. Nyie watu vipi mnatambia mayai au? Mimi nimekuja eneo la kikao lakini hamna hata mtu.
Baba, jana uliniahidi kitu.
Mbona mimi sikumbuki? Kitu gani?
Wewe si uliniahidi jana utanifundisha kuchati?
Nilikuwa nimesahau. Da, kweli mwanangu. Haya.
Sawa mama yangu, nimekuelewa, usijali. Hiyo hela nitakutumia, ila niambie tu nakutumia kwa namba gani. Sawa mama, hata usijali, naamini tu kaka yangu atakuwa sawa, atapona, Mungu atamsaidia. Itabidi tu nimwambie baba Queen ili nitume. Sasa sijui atanielewa. Haya mama, sawa, baadaye.
Haya, umeelewa eh? Haya.
Asante baba.
Haya mwanangu, ushajua sasa kuchati. Unataka uwe unawasiliana na nani?
Na wewe na mama na babu.
Lakini sasa babu yako hana simu.
Ah. Eh, baba. Ah, baba. Baba, ulisema kwamba kuanzia leo utakuwa unanipatia pesa ya kubamiza chupa. Nipatie.
Kubamiza chupa?
Kaa kimya kajuyo juyo wewe. Wewe bado mtoto mdogo, wewe hata kuelewa.
Nimekuelewa.
Nimemaanisha nini?
Lakini babu, mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Wewe naye katoto, hebu kaa kimya bwana, bunge na domo lako. Naona unataka kuwa kama mama yako, tabia zake za ajabu ajabu. Na ukiendelea nitakupalana.
Baba naye bwana, unataka kumpa laana mtoto mdogo kama huyu kweli?
Ah, nawe ni fedha nikapombeke. Hey, mambo ndo hayo sasa. Hey.
Babu, unaondokaje bila kula?
Hata mimi naungana na mwanangu. Unajua pombe na njaa ni kama maji na mafuta, haviwezi hata kuchanganyikana.
Bwana we, nimesubiria sana chakula mpaka nimechoka. Yaani we mke wako badala apike, yeye yuko busy huko anaongea na simu.
Mamangu, kwa jinsi ulivyopendeza bila shaka wewe unatoka.
Ndiyo natoka, ila narudi sio muda mrefu.
Mimi niliwaambia sijui wanawake wa siku hizi bwana wana shida gani.
We, huyo anayepiga ni nani?
Ni mama yangu.
Yeah. Ngoja kwanza. Baba, au kuna kitu unakifahamu?
We tatizo lako naye mwanangu, unadandia sana mtungi wa vibwengo. Wacha wakubwengue.
Unamaanisha nini baba?
Haya, hazijapita dakika 10 nimekwambia kwamba mke wako anaongea na simu kama TRA. Ah, umejionea sasa.
Au baba anapiga? Mimi naona babu yuko
Wewe naye funga hilo domo lako. Nitamwambia babu yako akupatie laana.
Yeah.
Kwa mama umeniona mimi ndo mtoa laana wa ukoo, si ndivyo?
Lakini baba, si unapenda kuwalaani watu?
Kwanza nilitaka nikutetee, nimeshailisha. Pambana na hali yako.
Makubwa.
Mjukuu wangu.
Abe babu.
Umesema kwamba anayepiga simu huenda akawa ni baba yako. Kwani una wababa wangapi?
Hiyo ni siri yangu. Ukitaka ujue siri yangu, nipatie hizo pesa alizokupa babangu.
Sasa hapo mamangu utakuwa umenigusa baba. Bora niachane na hiyo habari.
Njoo basi nikwambie.
Haya, nipe ubuyu.
Hii ni mara ya mwisho. Naomba unipatie simu.
Lakini mume wangu, ina maana kweli uniamini? Hivyo ni kuamini maneno ya Queenie?
Kwa mamangu, unataka kuniambia muda wote yule babangu anakuona unazungumza na simu tena nyuma ya nyumba, unashindwa hata kwenda kupika chakula. Haya, unataka kuniambia kwamba na babangu ni mwongo, si ndivyo?
Sio hivyo mume wangu.
Ah, sio hivyo, si ndivyo? Kwa mara ya mwisho naomba unipatie simu kabla sijakutimua ndani. Unajua nitakutimua wewe.
Subiri.
Ukitaka nikwambie jina la huyo baba, tucheze challenge.
Sasa challenge ndo kitu gani na wewe?
Mchezo ambao nicheza na wazazi wangu usiku.
Bwana we, lengo lako tu ni feli swali lini niende nikateke, si ndivyo?
Leo ni mchezo mwingine.
Oya, leo mamangu ipo hivyo.
Kubali kwanza tunacheza challenge.
Ni umbea nataka na kamyeso pia nataka.
Babu, chagua kitu kimoja, acha tamaa za fisi.
Haya mamangu, tucheze basi hiyo challenge na nikimaliza hapa naenda zangu kupika kamyeso.
Safi. Subiri baba na yeye arudi atacheza challenge.
Haya, lakini mamangu usingenitokeza hata ubuyu basi na wewe.
Nisamehe sana mke wangu.
Nimeshakusamehe mume wangu. Najua huo wivu unatokana na upendo wa dhati ulionao kwangu.
Asante mke wangu, leo umenisamehe. Unajua Queenie bwana alinichanganya sana. Aliposema baba yake anapiga simu, mimi nikawa nimesahau kama mimi ndo baba yake.
Basi sawa mume wangu. Nikitoka kwa wakala nitarudi tuje tuzungumze wote pamoja.
Haya, lakini vipi hela kumtumia mama unayo?
Wa hata sina. Nilikuwa nataka ndiye nikuombe na nikakuta hayo yalotokea.
Nilijua tu lazima usiwe nayo. Asante.
Asante.
Basi sawa, wewe nenda muwaishie mama hela, alafu sasa shemeji yangu pia muwaishie hospitali. Sasa na vipi kuhusu chakula sasa? Maana naona mzee kama anataka kwenda kunywa pombe huko.
Chakula kiko ndani, nishapika.
Ipo ndani?
Eh.
Baba, mimi na babu tulikubaliana tucheze challenge.
Challenge gani tena?
Niliona tu mtandaoni.
Haya, ipoje hiyo?
Ilikuwa hivi. Ukiulizwa swali, ukikosa unapigwa konzi.
Haya, haina shida. Tuchezeni. Haya, muulize mtu yote swali sasa.
Ah, tucheze. Afu mama kaenda.
Ah, unamwongelea mamako. Mamako kaenda kule kwa wakala kutuma hela.
Babu. Akikosa na mkoa.
Haya, we uliza tu, na nikipata unanipa nini?
Unanikoa.
Haina shida. Let's go.
Waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani?
Anaitwa Mwigulu Nchemba. Msubiri kwanza mamangu, kwa nimekosea.
Ndiyo, amekosa.
Basi ni Nyerere.
Umekosa tena.
Anaitwa nani?
Jibu ni Rashidi Mfaume Kawawa. Tega bichwa.
Yeah. Mamangu umetumia jiwe au?
Ile inaitwa konzi mshtuko. Unastuka mpaka ubongo.
We cheka tu mamangu, zamu yako zinafika na mimi nitakulamba konzi.
Haina shida. Uzuri nikipata swali na kugeuza kibao. Wana nikani?
Andaa swali gumu. Popo mbili zavuka mto.
Macho.
Je, mimi nimekuuliza.
Baba, sasa unaenda wapi?
He, babu unaenda wapi? Babu tunakoa.
Na mkinikoa na walani.
Makubwa.
Asa unaenda wapi?
Naenda kunywa kamnyweso huko.
Sasa twende ndani tukale.
Sasa niingie ndani mnipige makonzi, si ndivyo?
Haya baba, tuendelee.
Sasa mwanangu, tunachezaje wakati babu yako tayari kashaondoka? Kwa mchezo uahirishwe tu.
Basi mimi ni chati.
Ah, sawa. Kama ukichoka kuchati hapo, chakula kipo ndani kule, sawa?
Haya baba.
Haya.
Bila shaka umekuta chakula nilichowapikia. Kwa hiyo ulitegemea nitakupikia ikiwa bado adhabu yangu haijaisha. Ukitaka nikusamehe, taja password ya simu yako, na bado kula hivyo viatu, ukimaliza osha vyombo.
Baba wapi yo?
Nataka niende kazini mara moja.
Baba, leo nimepata hela.
We. Iko wapi? Ko. Alafu mama yako anapiga. Halo?
Baba Queenie, mwanao kanitapeli, kaniforwardia message za kitapeli.
Unasema?
Mwanao kanitapeli, kaniforwardia message za kitapeli.
Ebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. We Queenie. We kwani umemtapeli mamako?
We, apia. Kumbe kimemlamba.
Sasa nasema hivi, kuanzia leo na kuendelea sitaki kutumia hii simu.
Sawa baba. Lakini ninunulie tu vitabu.
Vitabu nitakununulia.
Na unitunzie hiyo simu yangu, nikikua nitachukua.
Sawa mwanangu, kwanza nimegundua simu sio nzuri kwa watoto wadogo. Kwa nitakutunzia hii simu. Siku ukimaliza tu masomo na kukabidhi simu yako, sawa?